Na leo nasimama hapa kusema kwamba tumetii maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunaondoka hapa tutakwenda magereza, na nawaagiza wakuu wa wilaya wote katika mkoa wetu wa Tabora watekeleze maelekezo yaliyotolewa na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nataka nitumie nafasi hii sasa wataka wale wote ambao wamepata nafasi hiyo ya kupata msamaha wa rais, wamepata mafunzo na wamelelewa katika magereza, na wanapoondoka hapa wamejifunza useremala, wamejifunza mambo ya kilimo, wamejifunza mambo mengi yanayohusu pia tabia na mienendo yao na maadili. Niwaombe sana wanapoondoka katika mkoa wetu kurudi katika maeneo mbalimbali kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, waende wakawe raia wema kule kulingana na msamaha uliotolewa na hadhi ya huyo aliyetoa msamaha. Tutashangaa sana kama mkoa baada ya kazi yote hii, na rais wetu amepita katika maeneo mbalimbali na amecheki hali halisi iliyoko katika magereza, ameamua kutoa msamaha kwa makundi ambayo yameainishwa, na sisi tutatii maelekezo yake. Tutashangaa sana kusikia baada ya siku tatu nne umerudi tena hapa.
Nilihukumiwa miaka 30 kwa kosa la kumpa mimba mwanafunzi. Niliingia nikiwa na miaka 27, sasa hivi na 47. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, na naahidi kwamba sitaingia tena kwenye makosa ya ambayo ni ya ajabu, yani aidha uvutaji bange, tumbaku, sigara ya aina yote, na kuwa tuna magrupu ya watu ambao wasiofaa. Nitakuwa mwalimu kule niendako.
Mimi ninashukuru sana kwa msamaha wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Hivyo wakati mimi naingia gerezani hapa nilikuwa na miaka 31. Nimekuja mwaka 1999 ndio nikaingia hapa gerezani. Niliacha mke mmoja na watoto watano, lakini walikuwa wadogo wadogo sana, lakini sasa hivi naambiwa walishaoa, wengine walishaolewa. Watoto wangu sidhani kama wataenda wanikumbuke kabisa kwamba mimi ndio baba yao, kwa sababu nimewakuta wadogo, nimewaacha wadogo wadogo. Mmoja alikuwa na miaka 5, mwingine 3, mwingine nimemwacha akiwa tumboni, lakini wanasemekana kwamba walishaoa, wengine walishaolewa.
Tunapenda kuwatakia kila laheri kule mnapokwenda. Matumaini yangu ni kwamba mtautumia msamaha huu wa Mheshimiwa Rais vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtakapofika kule mnakokwenda mtaonyesha mfano wa kutukuka. Na niwaombe wananchi wetu wa mkoa wa Tabora na kule kwingine kote ambapo watakwenda ndugu zetu hao wanaoondoka hapa, baada ya msamaha ule ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, basi na sisi wote tukubali kuwasamehe ndugu zetu. Sasa vijana wale wote ambao mmetamkwa hapa, ambao mnapata 55 pamoja na vijana wengine wote wanaotoka katika mkoa wetu walioko katika magereza zilizoko katika wilaya ambao mnatumia 207. Hivi tunavyozungumza watu wetu sasa wanaandaa mashamba kwa ajili ya pamba, kwa ajili ya tumbaku, kwa ajili ya mahindi na kwa ajili ya vitu mbalimbali. Kwa matumaini yangu ni kwamba hawa wanaoondoka hapa watakwenda kutusaidia kutoa kazi hiyo. Lakini wakati huo huo mtasimama katika nafasi zenu kuona kwamba tunazalisha chakula zaidi kwa ajili ya watoto wetu na tunafanya shughuli za ujenzi. Hawa wanaoondoka hapa mkatusaidia kujenga shule.
Kwa kutumia ujuzi mliopata gerezani, wale wajifunza seremala, kilimo, ujenzi wa nyumba. Kuna fundi nimemuona hapa, mjenzi wa nyumba mzuri sana. Ni thamani kubwa sana umeipata humu ndani ya gereza. Msiende nje kwenda kucheza, poteza muda na kufanya maovu mengine. Na tutapenda tuone sura zenu nyie 207 mliotoka leo hii. Maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetekeleze, sisi tutafuatilia. Atakayerudi kuanzia kesho tutaripoti kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na yeye atachukua hatua zaidi, atapeleka huko mbele.